Mtu hujamuona, hujapatana na yeye, hujai, we unaongea tu na yeye kwa simu, tayari umemtrust tu. Stano. Koroga hao. Unajua hii dunia nilikuwa nasikia conversation kwa Stano na huyo msichana. Si nyinyi mko na pesa? Unajua hizo pesa, unajua 80,000 inajenga bungalow one bedroom. Bungalow hadi upige plaster. 80,000 ama 100,000, hizo pesa mnatuma mingi. Si mtumie wazazi wenu. How can you just find someone online and mtrust tu once? We umempata tu tayari umemtrust tayari, hiyo tu umemtrust. Hmm? What's wrong with some people? Hii online mtaibiwa, mpende msipende. Sana sana hao watu wa nje, si hata kuibiwa, mtatoa, muibiwi, mnakonfusiwa tu. By the way, hata kuna mwenye anaibia nyinyi, nyinyi ndio wapumbavu. Hmm? Hmm? Just taking money and sending. Hmm? Yaani wewe hata fikiria, ujiulize swali. Wewe unadanganywa na uko nje. Uko nje. Maybe unatuma hiyo pesa hata mama yako hata chakula nyumbani. Lakini wacha nikwambie kama hizi vitu ni za ukweli, Stano umeharibu jina lako. Hautakuja online tena hata. Maybe sasa Dave, kitu kama hiyo sikupate ndugu yangu. Dave, nimekupenda, kitu kama hiyo isikupate. Kitu kama hiyo usikupate Dave. Wewe ni mtu ambaye unaheshimika sana. Mm. Let cases kama this isikukute. Unajua, sometimes it's very hard to believe that someone cannot cheat you. Sometimes I blame these people who are sending money, and sometimes I blame those people who are receiving money. Because why sometimes I don't blame these people who are sending money? Because remember, you have been watching this person since the beginning. Venye alistruggle, unamchangia pesa, unasema asante. Remember venye Stano amestruggle, akalishwa banana na sumu, akatolewa sijui kidney, sijui akafanywa nini, sijui macho akavumba huku, sijui akawekwa kwa maji, amenona, amenyolewa, sijui amenyolewa na makasi one side, anasumbuliwa, yani Stano ametafutwa, alafu kuje hadi ukamwone huruma, so ukamtrust, you know, umtrust so hard. Hmm? Umemtrust. Hmm? Umemtrust. Baadaye ana hata nakwambia kitu we umemtrust, this guy cannot take my money for granted, eh? Ukamtumia pesa pale, eh? You ule mtrust. I, for example, like Dave, Dave watu wengi wamemtrust kuanzia mimi hapa. Alafu nimtumie pesa, alafu mambo iende hivyo. Do you think I will trust him again? If you see someone sending you money, huyu ni mtu ambaye amekutrust. Na trusting someone doesn't mean huyu mtu umekaa naye muda mrefu kiasi gani. Yaani roho yako ndio inakuonyesha this person is a good person. Let me do him this. Like a certain guy, kuna kesi ililetwa pale station. This guy was traveling from Taita to Malindi. From Taita to Malindi. Na he was lacking 400 shillings. A good Samaritan hapo kwa gari akamtumia instead of 400 akatuma 40,000. Yule jamaa venye aliona 40,000 kwa simu akanyamaza tu. Na yule jamaa alituma ile pesa, akili yake haikuenda ametuma pesa ngapi. Sasa huyu jamaa hata before afike, alifika tu, amepita Mombasa, ameenda Shanzu moja kwa moja. Before afike hata Malindi, akashuka kwa gari akasema nisukuskeni hapa. Kuna kitu, kuna brother yangu nataka niangalie hapa ndio niendelee na safari, nitapanda gari ingine. Akazima simu. Yeye kitu ameenda kufanya, akaenda aka withdraw zile pesa, ile 40K. Yule jamaa alimtumania pesa, piga simu zia ipatikane. Pesa ililetwa pale station. Pale mapolisi, OCS amesema hii case wacha tupewe ma DCI. Ile namba ndio tumetafuta, tumeangalia ile namba. Ile namba imefuatiliwa. Sometimes serikali ni mkono mrefu, ako na mkono mrefu. Sasa usidhani ukifanyia mtu mbaya hapo nje hautapatikana. Utapatikana tu. I'm warning those who are stealing from people, those who are cheating others. Huyu jamaa sasa funga simu. Namba yake tuko nayo. ID yake ndio imetoa location, mahali alizaliwa, mahali yako, wale mama yake, kila kitu imetoka. Tumejua location yao. Hii ni ya namba iliregister na ID kama hii kama hii. Jamaa sasa anakula maragwe ndani mbaya sana. Tena tunataka akae hapo hadi Friday na apelekwe court. Hii kesi yake sasa ni kesi yake tofauti. Because umepata mtu anakusaidia, wewe umechukua kwa granted. Take as a granted. Si ungemwambia tu, ah, pesa umetuma mingi hapa baba. Kwa sababu ya tamaa ukaenda kutoa hizo pesa. Sasa hizo pesa anaregeza double 80,000. Lazima. Bila hiyo yeye atakaa atapelekwa tu mtangani, eh? Atapelekwa tu kule Maragwe. Kae huko ndani. Hii inasema hivi Stano, kama kuna pesa ulitumiwa regesha. Manake hapo sijui hiyo ni AI, I don't know. If there's money ambayo ulitumiwa regesha. Sahi regesha. Because ukiibia watu watatu, wanne, wa sita, hutoboi. Hautatoboa, mimi nakwambia ukweli, kama umewaibia hautatoboa because they send money because they trusted you. You know. And that's why I'm saying cases kama hizi, Dave, usijaribu. I don't want this case to get you. I don't want this kind of cases to get you.